Namba yangu mpya, ila mimi kiukweli simpendi hata kidogo. Nashindwa tu kumwambia ukweli halisi kuwa simpendi, maana nahisi nikimwambia ataumia sana. Nifanyeje? Nisaidieni. Naitwa Roda toka pande za Forest Mpya, Mbeya.
Okay. Roda, pole sana kwa hiyo changamoto. Na nikumbusha jamaa wangu mmoja aliwahi kumfuatilia binti fulani tokea tukiwa darasa la 6.
Okay.
Alikuja kumpata huyu binti akiwa form 6.
Okay. Ah, I see.
Yaani alikuwa ni msumbufu hatari.
Alikuwa hatari kweli.
Kwa hiyo huyu dada imefika iko kidato cha 6 akanyosha mikono akasema kweli huyu jamaa akadhamiria. Dangu kuna uwezekano mkubwa sana huyu mwanaume akawa anakupenda kwa moyo wa dhati. Miaka 4 ni mingi sana kwa mwanaume kuendelea kushikilia msimamo wake, mwanaume kuendelea kukufuatilia, kutafuta na mawasiliano yako. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana, lakini swali ni kwamba yeye anahitaji ndoa, je, wewe unahitaji ndoa?
Okay.
Hapo ndipo swala lililopo. Kwa hiyo kuna uwezekano amekufuatilia muda mrefu, lakini je, na wewe unahitaji ndoa?
Okay.
Kama unaona umefika muda na wewe wa kuingia kwenye ndoa, ninakushauri mpe nafasi awe mume wako. Lakini kama unaona muda haujafika, ni vyema pia ukamuweka wazi kwamba siko tayari kuingia kwenye ndoa, labda tuwe katika mahusiano ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo ni vyema ukamuweka wazi na yeye akapata mwanga, kwa sababu anapokuwa anaendelea kumaliza viatu, anaendelea kuchoma mahindi kila siku, anategemea mwisho wa siku wewe utakuja kuwa mke wake.
Yes.
Kwa hiyo ni utakapomweka wazi utakuwa umemsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo jiangalie kwanza wewe mwenyewe, jitathmini kwanza wewe mwenyewe, alafu angalia namna ya kuweza kumsaidia na umweke wazi mapema kabisa.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, anasema je, anasema kaka Gadi na dokta, vipi habari ya mjengoni? Safi, naitwa okay, nishaisoma hii. Nishaisoma, anasema okay, nishaisoma pia. Anasema mambo vipi? Okay, sawa, ngoja tukuache kwanza. Anasema kaka, nilikuwa na mwanamke nilipenda naye, ila nipenda, anasema nilimpenda na kumjali pia. Akasema na nimsubiri amalize shule. Alipomaliza, lakini kila nikimwambia anipe mapenzi anasema anamwogopa mama yake. Hapo sielewi kaka, nipe ushauri.
Okay. Kumwogopa mama sijajua anamaanisha nini. Beta angesema anaogopa kupata ujauzito ama anaogopa kupata ukimwi. Lakini hiyo sababu ya kwamba anamuogopa mama sio kweli, ni njia mojawapo ya kuweza kukukwepa.
Okay.
Na kuna uwezekano mkubwa akawa hakupendi, ndio maana hataki kukupa jibu la moja kwa moja. Kwa hiyo ni vyema na wewe pia ukaangalia ustaarabu mwingine, usiendelee kung'ang'ania sehemu ambayo hupendi.
Okay.
Sio sahihi kabisa.
Ya.
Gadi, naomba usome message tatu za mwisho.
Haya, asema ya kwanza, nina mwanamke, nina mahusiano kama miezi 7 imepita. Ninampenda, asema ninampenda naye ananipenda sana, lakini nikimwomba tufanye tendo la ndoa ananikatalia. Je, ananipenda kweli au ananienjoy tu? Sijajua nani kutoka wapi.
Okay. Tendo la ndoa sio kigezo cha upendo, wala pesa sio kigezo cha upendo.
Yes.
Katika hili naomba ndugu wasikilizaji waelewe, tendo la ndoa sio kigezo cha upendo, wala pesa sio kigezo cha upendo.
Okay.
Kwa hiyo usilinganishe tendo la ndoa na upendo.
Okay. Okay.
Jaribu kuangalia vitu vingine ambavyo vitakavyofanya vikuvutie. Ukimpenda mtu kwa sababu ya tendo la ndoa itakuwaje?
Okay.
Ni changamoto kidogo Gadiel.
Ya, ni kweli.
Ya, nimepata ajali juzi Gadiel, lakini huwezi amini, na wiki ya pili sasa hivi kutokana na maumivu, bado na maumivu chini ya bega la kulia.
Okay, pole sana.
Yaani nina wiki ya pili sijapata mechi.
Okay.
Sasa unaweza ukaona kama ni mwanamke ambaye amekupenda kwa ajili ya tendo la ndoa, anaweza akaenda kutafuta huko pembeni.
Ya, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo usimpende mtu kwa sababu ya tendo la ndoa.
Kuna vitu vingine vya ziada vya kuweza kuangalia vya muhimu ambavyo vitawafanya muendelee kupendana maisha yote.
Okay.
Hata kama tendo la ndoa haitokuwepo. Yeah.
Sawa sawa. Anasema Kagadi hapo studio vipi? Poa, mpo poa ya. Anasema kujua kama mwanamke ananiambia kuwa ana mimba ya kwangu lakini yeye ni mke wa mtu. Anasema nifanye nini ili nimwamini kuwa kweli ni ya kwangu au anadanganya?
Okay, hapo kuna mawili, kuna uwezekano mkubwa akawa anakudanganya ili mzidi kuwa wapenzi ama azidi kuwa karibu na wewe. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa ukawa ni kweli. Sasa nasema kuweza kujua ni ngumu kwa sababu mke wa mtu ni mtu ambaye anajitambua, anatambua siku zake za hatari, anatambua kwamba hapa naweza nikifanya hivi naweza nikashika ujauzito.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana ndugu yangu ukawa unachezea mchezo pasipo wewe mwenyewe kujua. Katika hili naomba uwe makini sana.
Okay.
Ndugu msikilizaji, kwa wewe uliokuwa unanisikiliza kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongwe. Kwa wale wote ambao waliokuwa wanafuatilia kipindi chetu, sasa tumefika mwisho. Inawezekana pia unatamani kuweza kusikiliza hiki kipindi kesho kwa uzuri zaidi. Nina akaunti ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Kuboja Joseph. Nina akaunti ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Kuboja Joseph.
Okay.
Shika simu yako kubwa au shika smartphone yako, ingia katika upande wa YouTube, andika jina la Kuboja Joseph kwa herufi kubwa, KUBOJA,
Okay.
Kuboja Joseph kwa herufi kubwa. Ingia pale utakuta mada mbalimbali ambazo tumeshaziongelea, tumeshazijifunza huko nyuma, za mahusiano, za kimapenzi, ambazo zitakwenda kusaidia. Lakini hata hii mada unayoisikiliza usiku wa leo, kesho saa 8 mchana ninakwenda kuiweka katika ukurasa wangu wa YouTube. Kama kuna mtu anataka umwalike pia asikilize, hata kama yuko mbali mkoani, unaweza pia ukamwambia aingie katika akaunti yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Kuboja Joseph, naye pia akajifunza vitu vya tofauti. Lakini pia Facebook unapatikana kupitia ukurasa wangu ambao unakwenda kwa jina la Suluhisho la Mahusiano.
Okay.
Unapoingia Facebook, nenda katika ukurasa wangu ambao unakwenda kwa jina la Suluhisho la Mahusiano pale. Jisajili ama like ukurasa wangu ili pindi nitakapokuwa na posti mada mbalimbali zinazohusu mahusiano uweze kuzipata moja kwa moja. Namba yangu ya simu kwa wale wote waliokuwa wananisikiliza, namba yangu ya simu ni hii hapa: 0745 218 212, 0745 218 212. Napatikana Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongwe. Kama uko mbali unahitaji dawa, aidha dawa ya nguvu za kiume ama dawa kwa ajili ya kuongeza maumbile, nipigie simu. Kama wewe uliko mbali pia nina huduma pia kutuma kwa njia ya magari. Kwa kama uko mbali unaweza kutumia pia kwa njia ya gari. Nipigie simu kupitia mawasiliano yangu niliyotoa hapo, tutawasiliana, ama fika ofisini kwangu Mbalizi ZZK. Unapofika ofisini kwangu gharama ushauri na saa ni shilingi 5,000. Lakini pia kwa wewe ambaye uko mbali unahitaji kuongea na mimi pia kwa njia ya simu, gharama ushauri na saa pia ni shilingi 5,000. Niwatakie usiku mwema, Mungu akujalia mpaka Jumanne ijayo tena. Asante sana, nawapenda sana na Mungu awabariki.
Okay. Asante sana, siku mwema pia.
Okay.
Haya bwana, huyo ni Dr. J, Dr. Joseph ambaye tulikuwa naye hapa kuweza kupiga naye story mbili tatu, lakini kikubwa zaidi ni kupatia elimu kuhusiana na mada yetu ya leo ile ambayo tulikuwa tumeintroduce toka mwanzo kabisa. Basi mambo ya mengine yanakuwa yanaenda. Bwana, nikushukuru sana kwa msikilizaji ambaye ulikuwa nami toka mwanzo nilivyoanza mpaka muda huu hapa, ikiwa ni saa 7 dakika.